Mheshimiwa Jafari Michael.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na pamoja na kazi kubwa ambayo waziri anafanya, lakini nilikuwa nimerezi hoja ya kanuni za uchaguzi ikihusiana na tangazo la serikali kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa sasa utafanyika mwezi wa 11. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali ya kawaida kama tayari kuna tangazo la serikali la kufanya uchaguzi mwezi wa 11, ulitegemea sasa vyama vya siasa ambao ndio wadau wakubwa waruhusiwe kufanya mikutano ya kisiasa ili wajiandae kwa ajili ya uchaguzi huo. Lakini mpaka tunapozungumza sasa hivi hapa vyama vya siasa havifanyi kazi za siasa. Hasa huo uchaguzi utakuwaje ni uchaguzi fair kama vyama vya siasa havishiriki katika hilo zoezi la uchaguzi? Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kupitia kwa waziri itoe tangazo la kuondoa zuio la serikali la kuzuia vyama vya siasa kufanya mikutano ili vijiandae kwa ajili ya huo uchaguzi. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti majibu hataniridhisha, nitaomba kutoa hoja ya kushika shilingi.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jafari na wabunge wengine wote kwa ushiriki mzuri katika swala zima la mjadala wa kanuni zile, ambao nikiri wazi kwamba kwa kweli kanuni zetu zimepata mafanikio mazuri kwa sababu wadau wote wameshiriki katika njia moja au nyingine. Lakini hoja hii anayozungumzia, na nikiri wazi, katika kanuni zile zinazungumzia mchakato mzima wa uchaguzi wakati wa uandikishaji na wakati wa kampeni. Sasa kwa swala la kwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kanuni zimeonyesha wazi kwamba kuna kipindi gani ni cha kampeni ambao watu wataenda kushiriki katika kampeni. Kwa hiyo nadhani haliko vibaya kwa mujibu wa zile kanuni, unless otherwise ingine kama kuna jambo lingine la ziada hapo. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jafari, naona umeelewa. Umeamua ku.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni kwamba ofisi ya Rais ndio inasimamia chaguzi kwa maana ya TAMISEMI, na chaguzi tayari taratibu zote zishaandaliwa za chaguzi. Sasa tunakwenda kwenye hizo chaguzi wakati wadau hawaruhusiwi kushiriki katika shughuli za kisiasa. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitoe hii hoja ili angalau wajumbe wengine nao wajadili, tuone way forward ya jambo hili. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hoja imeungwa mkono. Sasa wabaki wamesimama wale wanaotaka kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa wangapi sasa? Mheshimiwa Kangi Lugola, Mheshimiwa Magereli. Okay. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Na mimi naunga mkono hoja kwa sababu shughuli anayozungumzia mtoa hoja sio kwenda kufanya uteuzi bali ni uchaguzi, na huo uchaguzi na maana unazungumzia mambo ya shughuli za kisiasa. Kwa namna yote ile lazima vyama vya siasa vifanye majukumu yake, na kwa namna hiyo ni vyema tu kama serikali mkawa fair kwenye hili jambo, wala halihitaji hata kuomba, kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa ni vizuri kama kweli mnaamini mnachokwenda kukifanya na mnajua mnachokifanya, kwa sababu mmetuhakikishia hapa kwamba ushindi upo, na kama upo huwezi kujipiga mwenyewe na ukajisifia. Acha vyama vya siasa vifanye kazi zake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni busara tu itumike. Hakuna haja ya kuvutana. Serikali inajua kwamba hili jambo liko kwa mujibu wa sheria. Waache vyama vifanye kazi yake. Vyama vimesajiliwa sio kwa ajili ya kwenda kusubiri uteuzi, ni kwa sababu ya kutimiza majukumu yao ya kisiasa. Hawa wenye viti hawateuliwi na rais, wanachaguliwa kutoka kwenye vyama vya siasa. Vyama vitajuaje nani anastahili kuwa kiongozi? Lazima vikafanye kazi yake, vitimize wajibu wake kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Marwa Chacha Rioba.
Nikushukuru sana mwenyekiti. Kilichozuiwa ni mikutano kabla ya kampeni.
Na ratiba za kufanya kampeni ziko kwenye utaratibu wake, zimetolewa. Sasa unajua, ili chama cha siasa kishinde, kitu cha kwanza lazima uhakikishe ya kwamba chama chako kinakuwa na roots, mizizi kule chini. Na shughuli kama hizi za kutengeneza chama kule chini, kwa mfano Chadema, wana Chadema ni msingi, they are doing, hakuna anayewazuia wasifanye Chadema ni msingi. Endelee na Chadema ni msingi, then ikifika kwenye kampeni tupambane. Leo nataka ukafanye kampeni kwa nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naungana na serikali kwamba mikutano isifanyike mpaka kampeni zitakapoanza. Full stop.
Mheshimiwa Lucy Magereli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa fursa. Naomba kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Jafari, pamoja na kwamba nimesikia majibu ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, unakumbuka ulikutana na wadau wa vyama vya siasa ambao walikuja kukupa maoni na namna wanavyoona, na kuna maeneo ambayo ni very critical ambayo kwa kweli hamjayafanyia mabadiliko. Zile siku 14 ambazo, amini siku 7 mlizosema ambazo ndio siku za kampeni hazitoshelezi mgombea kujitangaza, kujieleza, kueleweka kwa wapiga kura. Naamini hili la kufanya siku 14, amini siku 7 mlikuwa mna hoja ambayo sio yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisaidie waziri. Hivi ni sheria ipi inayovizuia vyama vya siasa vyenye uwakilishi katika maeneo yao kufanya siasa? Lakini je, ni sheria ipi inayowapa fursa vile vyama vya siasa ambavyo havina uwakilishi bungeni kufanya siasa, kueleza sera na kupata fursa ya kuchaguliwa? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, linasemwa tu viongozi wa bunge waliochaguliwa kwenye maeneo yao wanaanza kufanya siasa. Lakini jana tu juzi tumeshuhudia Mheshimiwa Kubenea, mbunge wa Ubungo, amezuiliwa kufanya mkutano wake wa kisiasa kuongea na wapiga kura. Na wakati huo huo siku mbili zilizotangulia Mheshimiwa Polepole alikuwa Ubungo anafanya siasa. Tuondoe double standards. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuunga mkono Mheshimiwa Jafari kwamba hili linatakiwa kujibiwa kwa usahihi na Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siungi mkono hoja iliyotolewa na sababu kubwa ni kwamba moja, utaratibu unaotumika wa kuwa na vyama, kuwa na mikutano ya kisiasa wakati wa chaguzi ni utaratibu standard duniani kote. Hivi ndivyo inavyotumika. Hakuna nchi ambayo kila wanapomaliza uchaguzi wanaendelea na kampeni kama kawaida. Hata zile ambazo wanasema demokrasia zao zimekuwa, wanatumia utaratibu huu tunaotumia sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ninachokisisitizia ni kwamba utaratibu tuliokuwa tukiutumia huu wa mikutano ya holela ya watu kwenda kwenye maeneo yasiyo ya kwao na kufanya mikutano umetusababishia kupoteza maisha ya Watanzania na wale waliohusika na taratibu hizo, hata zile familia walizosababishia kupoteza watu wao hawaziangalii tena. Kwa maana hiyo, utaratibu aliotoa Mheshimiwa Rais wa mikutano ya kisiasa kufanyika wakati wa chaguzi ni utaratibu standard. Hata tukaenda Marekani, tukaenda Uingereza, hivi ndivyo wanavyotumia. Kwa maana hiyo, na hata kikwetu hapa, hata hapa kwetu kwa sheria, sheria zinaelekeza hiki hiki ambacho tunakitekeleza, hamna sheria inayovunjwa. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani waheshimiwa tusiendelee kutumia mazoea kama sheria, tuende kwenye utaratibu wa kisheria na tuende kwenye utaratibu ambao utawahakikishia wananchi wetu usalama wa maisha yao.
Mheshimiwa Kangi Lugola. Mheshimiwa Zitto, umevumiliwa sana na kiti, sio kwamba husikiki ama huonekani. Unasikika na unaonekana. Mheshimiwa Kangi Lugola.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa sikubaliani na hoja ya Mheshimiwa Jafari anayopendekeza kwamba kwa kuwa uchaguzi unakuja Novemba, basi kuanzia sasa vyama vya siasa viruhusiwe kufanya mikutano. Lakini mikutano ambayo Naamini alikuwa anailenga ni mikutano ya kampeni, na mikutano ya kampeni itafanyika ndani ya ratiba itakayotolewa na TAMISEMI. Kwa hiyo wasubiri ratiba itakapotolewa, hakuna chama hata kimoja kitakachozuiwa kufanya mkutano wake wa kampeni. Lakini vyama vyote vya siasa ikiwemo CCM haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara wakati wowote wanaotaka wao bila kupata vibali kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kifungu cha 43 na 44. Kwa hiyo tunachobishana hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la utaratibu. Hakuna chama kinachozuiwa. Kwa hiyo wakifuata utaratibu kwa mujibu wa sheria hii, mkuu wa kituo cha polisi katika eneo lile atakutana nao, akiona kwamba mazingira hayaruhusu atawaambia wasifanye mkutano, akiona mazingira yanaruhusu. Maana sisi jeshi la polisi tunaangalia pamoja na vitendo ya kazi, tunaangalia pamoja na ikama ya askari, pamoja na vifaa tulivyo navyo kuona kwamba tunaweza tukahudumia hivi vyama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wasiwe wanaangalia sheria zingine tu kwamba kuna sheria ya vyama, kuna sheria ya serikali za mitaa, kuna sheria ya jeshi la polisi na yenyewe inatakiwa iheshimiwe sawa wanavyotaka sheria zingine ziheshimiwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hoja hii ni kwamba vyama vyote vya siasa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara mpaka wasubiri ratiba itakayotolewa na TAMISEMI kwa ajili ya mikutano ya hadhara. Vinginevyo wakitaka kufanya mikutano wataleta maombi yao, alafu jeshi la polisi litayaangalia. Pale watakaporuhusiwa wataruhusiwa, pale ambapo hawataruhusiwa watapewa na sababu, ili tusilete machafuko na kuvunja amani. Lengo letu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni amani, usalama na utulivu wa nchi hii. Haiwezekani katika siku 365 katika mwaka tukawa na siku chache tu za kufanya maendeleo. Sasa hii bajeti tunayopitisha maendeleo inaenda kufanya kazi gani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wakati wote ni masuala ya kufanya mikutano ya hadhara? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mtoa hoja Mheshimiwa Jafari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, amani katika taifa inajengwa na wananchi wote na pande zote zikiwa zinaridhishwa na huo utaratibu, na hasa tulikuwa tumesimamia misingi ya katiba yetu, kwa sababu katiba yetu wote hatujaona sheria ambayo inakataza vyama vya siasa visifanye kazi yake. Hilo nimesema ni katazo ni zuio la Mheshimiwa Rais, na nikasema uchaguzi ni process. Sasa hivi mimi sizungumzii kampeni, nazungumzia kwamba kuna zoezi la kuandikisha wapiga kura wakazi mpaka kufikia zoezi la kuteua wagombea mpaka uchaguzi wenyewe. Hiyo ni process inahitaji activities za vyama vya siasa. Kuna zuio la Mheshimiwa Rais, na zuio la Mheshimiwa Rais ni amri kubwa sana ambayo lazima wasaidizi wako watekeleze. Kwa inawezekana watu wakawa kwenye process hiyo wakaonekana kama wanafanya mikutano ya hadhara, matokeo yake wakaadhibiwa bila sababu yoyote. Ndio maana nikasema kwa sababu naenda kuchaguzwa serikali za mitaa, ni vyema lile zuio la serikali lingeondolewa ili activities za kisiasa zifanyike. Hiyo ndio amani tunayoizungumzia. Amani sio upande mmoja. Amani haiwezi kuwa upande wa CCM tu alafu sio upande mwingine. Ili mradi hivi vyama viko kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, navyo lazima viruhusiwe kutimiza wajibu wake ili watoto wawe pamoja katika taifa lao. Kwa mimi nitakuwa naomba kwa utengamano wa taifa hili, kwa utulivu wa taifa hili, kwa upendo na mshikamano wa taifa hili, turuhusini vyama vya siasa ifanye nini kazi yake kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo kama serikali inaona kwamba haioni ulazima huo na mnadhani kwamba nyie mko mna pride ya amani wenyewe, sisi hatuna pride ya amani, mimi niombe jambo hili liamuliwe kwa kura ndani ya bunge hili.
Waheshimiwa wajumbe wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Jafari Michael waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wasioafiki wameshinda.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.